Morning, good morning. Superwoman Joyce Kiria, niko hapa kama kawaida kwenye Mtindo Bora kwa Afya, na makusudi ya Mtindo Bora kwa Afya ni kwa ajili ya kutunza afya yangu na sio kutengeneza mwili wangu. Kutengeneza mwili au muonekano wa mwili inakuja kama benefit, sio priority. Number one ni afya, na hii nasisitiza kwa sababu ningependa wanawake wanaonifuatilia na wao waweze kuprioritize afya zao, sio muonekano. Nafahamu kwamba makelele ya dunia, trendi zinazoenda kwa sasa, wanawake wengi wana pressure sana ya mionekano ya nje, lakini mi nataka nikuhakikishie kwamba kitu cha thamani kwako ni afya yako. Mwili ulionao umepewa kwa ajili ya kutunza roho yako. Mwili ulionao ni kwa ajili ya makao, ni hekalu la Roho Mtakatifu, roho ambayo ndio inafanana na Mungu. Sisi tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Kwa hiyo kinachofanana na Mungu ni roho, na sisi binadamu, ili mafanikio yetu au kanuni za kimungu za kuishi hapa duniani ni kuishi tukianzia rohoni kuja kwenye mwili, kuja kwenye nje. Ndio maana vision zetu tunaziona kabla hazijawa halisi. Kila unachokiona kwenye dunia hii kilichotengenezwa, iwe ni ndege, iwe ni gari, chochote kile ambacho wewe hata ni project yako unaifanya, inaanziaga kwenye ulimwengu wa roho, inaanzia kwenye maono, inaanzia kwenye dunia ambayo haionekani, haishikiki. Wewe tu ndio unaiona, na ni kwa sababu Mungu amekupa uwezo huo, ndio maana ametuumba kwa sura na mfano wake. Sasa tungekuwa tuna focus na mambo hayo ya ulimwengu wa roho, mambo ya spiritual matters, na then ndio tunakuja kuyaleta katika uhalisia, tusingekuwa tunasumbuliwa sana na ishu ya mionekano. Tunasumbuliwa na ishu ya mionekano kwa sababu tumekubali kuishi kwa kutumia muonekano zaidi. Yaani roho yako ni kitu cha mwisho naweza kusema. Ndio maana unakubali kuingiziwa fikra hizo kwamba wewe hauna muonekano mzuri, hauna labda shepu hii, hauna hiki, but ni kwa sababu umeruhusu shetani akwambie tofauti na Mungu anavyosema. Mungu yeye anasema ametuumba kwa sura na mfano wake, na ametuumba kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha, na ametupa uwezo na nguvu ya kupata utajiri. Hilo neno la Mungu linasema hivyo. Sasa kwa nini hatupati huo utajiri? Kwa nini leo hii tuna kundi kubwa la wanawake ambao wako kwenye umaskini? Ni kwa sababu tumeondolewa kwenye ile focus ya Mungu, kwenye mfumo ule wa Mungu ambao unatuambia kwamba sisi ni roho na tunafanana na Mungu, tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Manake karakta za Mungu ni uumbaji, ni creativity, ni kucreate vitu, ni kuwa wabunifu. Badala ya kufocus huko, huku shetani ametuambia kwamba nyinyi mnatakiwa tu kwanza mtumike kutokana na mnavyoonekana. Una mguu unaoonekanaje? Makalio yanaone for what purpose? Kwa makusudi gani? Wewe unataka matako makubwa, makalio makubwa kwa kitu gani? Kwa matumizi gani? Ukiangalia sasa hivi dunia inakoelekea, hayo matumizi yani hizo motivation zao za kutengeneza hayo makalio, maipsi, miguu, tumbo, matiti na nini, ni mambo ya immorality. Yani ni masuala yote yanayohusiana na ushetani. Hakuna mtu ambaye anafanya hivyo just because anataka kumwabudu Mungu, anataka kumtukuza Mungu, anataka kujisikia vile ambavyo Mungu amemuumba. Hapana, wengi wako kwenye biashara ya shetani, wengi wako kwenye matumizi ya kinyume. Najua na hizo ndio business ambazo sasa hivi zimekuwa ni fashion. Kutumika kinyume na maumbile ni fashion. Kuwa wanawake kufanya michezo yao wenyewe kwa wenyewe, kuoana wenyewe kwa wenyewe, wanaume wenyewe kwa wenyewe, inaonekana kama it's a normal, but it's not normal. That is evil. Yani ni shetani anazidi kueneza ushetani wake. So me I'm here kukwambia mwanamke, please focus yako iondoe huko huko kwenye sijui una mguu gani, una makalio gani, una tumbo gani, una nini. That is evil, na hicho ndicho kinachokuchelewesha kupata utajiri ambao Mungu ametuahidi kwenye neno lake, kwamba ametupa nguvu na uwezo wa kupata utajiri. Ila wewe utajiri utaupata saa ngapi? Umekaa muda wote unaangalia, mimi ngoja nipake tu hii niwe mweupe. Why uwe mweupe wakati Mungu ameshakupa hiyo rangi alokupa? Oh, mimi ngoja nipake pake nani, maana kuna mafuta sijui ya kuongeza hips, kuna mengine ya kuongeza makalio, kuna mengine ya sijui anasimamisha matiti, wengine ndio surgery na kila kitu. Sasa utapata utajiri saa ngapi my friend? Utajiri utaupata saa ngapi? Au ndio ukishaongeza hivyo vitu vyote sasa ndio unaenda kuangalia mwanaume mwenye hela. Wewe kwa nini usitumie kichwa chako ukapata hela? Eh? Yaani wewe unatengeneza hizo matiti, unatengeneza makalio, unatengeneza mahips, miguu, tumbo ili ukatege mwanaume ambaye unataka akupe hela. Why you go that so long?
Kwa nini uende hiyo njia yote ndefu ukajitengeneze uingie kwenye riski saa nyingine ya kupoteza uhai wako just because unataka kumvutia mwanaume ambaye unataka akutunze, akulishe, akupe maisha, wakati neno la Mungu linakwambia tafuta ufalme wa Mungu kwanza, tafuta kujua kusudi lako kwanza, tafuta kujua maono yako kwanza, then hayo mengine yote utazidishiwa. Ya? Hayo mengine utazidishiwa. Ndio neno la Mungu linavyotuagiza kwamba ya kesho usiyasumbukie. Wewe focus now, fanya kazi, angalia Mungu ameweka nini, amekupa uwezo gani, ujuzi gani, endelea mbele. Mimi namshukuru Mungu saizi katika umri wangu huu nimejifunza vitu vingi all the way, lakini focus yangu haikuwa naonekanaje. Ndio maana mimi mpaka saizi namshangaa mtu anayekuja kuniambia si naonekanaje, si ninafanyaje, upuuzi gani? Ni upumbavu na ushetani. Mimi my focus always, kama navyosemaga, kazi za nyumbani zimenipa hatua. Sijui nimeuza sambusa, sijui nimeajiriwa kiwandani, nimeajiriwa dukani Kariakoo, nimefungua stationery, yani hizo zote ni katika kuendelea kujishape na kujijengea huo uwezo ambao utanifanya mimi niweze kufika kwenye ile hatima ambayo Mungu amenipangia. And here I am. So niko hapa mwanamke kukuambia don't focus kwenye muonekano wako, kwa sababu Mungu ameshakuumba vizuri. Acha kwanza kujipambe. Nilisisitiza sana jipambe, lakini sio kwa sababu unataka hiyo pressure ya dunia na unataka kujipamba ili umuimpress mtu ili awe na wewe akutunze, akupe maisha. Maisha Mungu alishakupa. Hakuna mtu anaweza kukupa uhai, afya, nguvu ulizonazo. Yaani unavyotembea hakuna binadamu anaweza kukusaidia wewe kunyanyua mguu wako. Ni Mungu amekufanyia hivyo. Na amekupa akili ambayo hakuna binadamu anaweza kukupa. Tumia kihalali, fanya kazi halali, tumia fursa zilizopo. Sisi maisha yetu tumeambiwa ufalme wa Mungu unafanana kama mbegu ndogo kabisa ya haradali. Kwa hiyo lazima uanzie chini, my friend. Yaani maisha yako kama mkulima anavyoandaa shamba, akalima, akapanda mbegu ndogo sana, lakini akaisubiria ile mbegu ikaota, akaanza kunyweshea, akapalilia, akaweka mbolea, akasubiria yale mazao kwa muda fulani lazima yakue, yakomae ndio aje kuvuna. That's how life is. Unapoanzia kazi za nyumbani haimaanishi kwamba unatakiwa ulale uamke umekuwa tajiri. No, pamoja na kwamba Mungu ametuambia ametupa nguvu na uwezo wa kupata utajiri, there is a process. There is a process, my friends, my fellow women. Sawa? Haya. Kuna kitu umepata hapo? Haya, mi I hope so, kwa sababu that is my kusudi. Yaani hiyo ndio my purpose. Niko hapa kwa empower wanawake, niko hapa duniani kuhakikisha kwamba mwanamke yote atakuwa around me, atajisikia wa thamani, atajisikia anaweza, atajisikia, yani that is me. Ukiwa karibu na mimi always, especially kama wewe ni mwanamke, lazima uione thamani yako. Lazima ujisikie empowered kila siku. Hilo ndio kusudi langu and that is my business. So I hope kwamba kuna kitu umepata hapo. Tuendelee na harakati kwamba utafuatilia video zingine. Of course niko kwenye video mbalimbali, but na preach the same thing. Wadada wanaokuja kwenye kituo chetu pale Wadada Center, I preach them the same message kwamba wewe unaweza, umekuja kafanye kazi kwa uaminifu, kwa bidii, kwa mkono ambao sio mlegevu, ili Mungu akubariki, kwa sababu baraka za Mungu zinaenda na wajibu wako. Huwezi kusema tu nimekaa tu Mungu anabariki anabariki. No, you have to work. Kwa hiyo tukutane kwenye video zingine, video zetu tofauti tofauti, lakini zote kwa pamoja zina message hii ya kumkwamua mwanamke kutoka kwenye umaskini, kujithamini na kujua Mungu amempa value gani. Good morning. Haya, mtindo bora kwa afya, kama kawa kama dawa.